Sasa umechukua kila kitu ya shule?
Eh.
Kalamu uko nayo?
Oi.
Aya, homework ulimaliza?
Mm.
Na ile assignment yenye ulikuwa nayo nini biology ulimaliza?
Na nimemaliza.
Sure.
Mm.
Okay, sawa. Keke mtoto wangu, nataka uende shule usome. Sawa. Unaona yule rafiki yako Linet, sasa ako na mimba. Hmm? Usiniaibishe tafadhali, sawa? Eh.
Nitajitahidi mama, lakini kuna vijana wengi wananisumbua barabarani.
Ay, wanakusumbua kama nani?
Wananitongoza.
Usijali. Mtoto mwenye atajaribu kukutongoza, we mlete hapa. Nitadeal nao, sawa? Yeah. Alafu, unaona vile ulivyo mdogo, mrembo, usikubali kudanganywa na hawa vijana wa Nairobi.
Mm.
Watakudanganya, wakutie mimba, kisha wakuache na wakuharibie maisha yako hivi. Unasikia?
Sawa mama, nitajitahidi. Na pia kesho kutwa tunafunga shule.
Mhm.
Na mwalimu amesema sisi wa form 3 tunahitaji tuition.
Mhm. Ah, usijali. Wewe ndio ufanye mtihani wako wa mwisho. Alafu hapo kwa nini mwalimu kwa tuition nitakutafutia mwalimu. Mwalimu wako wa kibinafsi. Sitaki uchanganyike na hao wengine, sawa?
Sawa mama, bye.
Ndio. Bye mama. Ah, kuja kwanza, hujanikumbatia hata.
Love you.
Haya, uende shule usome. Haya, nakupenda.
Sawa, bye. Nakupenda.
Nakupenda sana.
Mm.
Oye, jameni. Mm. Hello Bakari, habari ya nyumbani?
Ah, salama sana Mama Keke. Wewe uko salama?
Pia mimi niko salama namshukuru Mungu. Ila unajua wanafunzi wanafunga shule kesho kutwa na nilikuwa nahitaji kutafutia Keke mwalimu wa kibinafsi.
Hmm? Yeah, na. Ah, Mama Keke, hiyo usikuwe na shaka.
Mhm.
Kuna mwalimu namjua, hata ni mwanafunzi amemaliza form 4 last year.
Mhm. Ah.
Atakuitisha tu pesa kidogo na ni kijana wa nyumbani.
Ah, Bakari, hapo utakuwa umenisaidia sana.
Eh, sawa sawa. Wacha nikutumia namba yake sahihi sahihi sahihi.
Sawa sawa, naingoja, naisubiri.
Sawa Mama Keke, uwe na siku njema.
Haya, nawe pia. Sa mtoto wangu, uliosha vyombo?
Mom, hata si ndo nimetoka shule saa hii, siwache mimi ni watch cartoon kidogo.
Na hata hujaniambia shule venye ilikuwa.
Mom, shule imekuwa poa.
Hebu niambie karibu, karibu sana. Tu kuniambia venye ulisoma jamani. Hata ndo mgeni wetu.
Ah, Odi.
Ah, karibu sana. Ah, habari ya mwalimu.
Asante sana mama.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, thank you. Asante sana.
Ah, karibu kiti.
Ah, nimeshukuru.
Eh, karibu kiti.
Ah, ah,
Huyu ndio yule mtoto wangu mwenye nilikuwa nakuambia ako form 3, lakini ana ile ndoto ya kuwa daktari akiwa mkubwa.
aha, aha, eh. Oh, unajua mam, hiyo masomo ya daktari ni masomo ingine ngumu sana na inafanywa na 10% ya wanaume pekee.
Eh, mhm, mhm, ah, aha.
Kwa hivyo ukiona mtoto wa kike ako na ndoto ya kufanya udaktari, inabidi umsupport sana.
Oh, ah, na ni ukweli ndivyo nafanya na ndio maana sikutaka kumpeleka ile shule ya public kwa sababu sikuwa nataka achanganyike na hao wanafunzi wengine.
Mm. Mm. Aha, aha.
Unaona, ndio maana sasa nikakutafuta wewe ili ukuwe mwalimu wake wa kwa nyumbani.
Wow.
Washika. Yeah, karibu tena sana.
Asante sana. Mimi nakwambia mam, hiyo kazi naiweza na nitamshughulikia vizuri aweze kujifundisha na aelewe haswa kwa vitendo.
Mhm. Ay. Aha. Mhm. Oh. Ah, na sasa sa kwa hii funzo yake anafaa asome vitu ngapi hapo?
Mm. Aha. Mm. Wow. Sasa hapa mama umeuliza maswali ingine muhimu sana.
Mm? Ah, ah, muhimu sana.
Maswali gani? Muhimu sana.
Mhm.
Vile hapa umeniona na mavitabu hapa, nataka nikuelezee hiyo masomo.
Aha. Aha.
Hiyo masomo ya kwanza inaitwa physics.
Mm. Mm.
Ya pili inaitwa chemistry.
Mhm. Mhm.
Ya tatu inaitwa biology.
Ah. Oh.
Na hii biology, hii ndio muhimu sana, hususan topic ya reproduction.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Kwa hivyo inahitaji haswa hiyo topic ya reproduction ni mfunze kwa vitendo ili aelewe zaidi.
Oh. Mhm. Mhm.
Sasa mwalimu, kwa hayo mafunzo yote unalipisha pesa ngapi hivi?
Aha, mam.
Aha.
Kwa mara nyingine tena umeuliza maswali ingine muhimu sana.
Mm.
Naona wewe ni mzazi mzuri, unapenda sana mtoto wako.
Oh, nampenda sana.
Ya.
Yeah.
Sasa mimi unajua hii masomo ambayo namfundisha, nataka ile masomo nimemtajia kama physics apate 80%, chemistry 90%, na hii biology yenye namtamfunza na vitendo apate 100%.
Aha. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Eh? So mimi pesa sio kipaumbele.
Eh. Oh.
Hiyo mambo ya pesa tutajadiliana tu baadaye, so usikuwe na shaka.
Mwalimu unanifurahisha. Na sasa utaanza kumfunza lini?
Ah, sasa unaona vile nimekuja?
Aha. Aha.
Umeona nimekuja na mwiko?
Ndio naona.
Umeona nimekuja na vitu zingine?
Umekuja na kifaa.
Nimebeba vitabu. Hizi ni zote vitabu nimekutajia kama chemistry, biology na physics.
Oh. Aha. Mm.
Okay?
Mhm.
So mimi ikiwezekana hata sasa hivi nipo tayari tuanze masomo.
Aya.
Lakini kuna kitu nataka kukuomba na sijui kama kwako utanikubalia.
Aha. Aha. Mhm.
Unajua hii masomo ya biology vile nimekuambia ni masomo mengine ngumu na inahitaji utulivu, mazingira mazuri yenye hakuna usumbufu, eh?
Mm. Mhm. Ah. Mhm.
So kwa hiyo muda ya masaa 6 ama 8 yenye tuko hapa, naomba tu utupeshe, utupashe, utupe tu nafasi kidogo tu ndio niweze kumwelewesha vizuri kama inawezekana.
Mhm.
Hiyo nakuomba kama mwalimu wake.
Ah, hamna shida, hamna shida. Nitawaondokea tu, mkishamaliza mtanipigia, si ndio?
Haina noma. Mama, umenifurahisha sana.
Aya, keke. Ah, umenifurahisha sana. Aya, mwanangu, nenda uniletee mkoba wangu mle ndani.
Mko salama lakini?
Unaona venye niko na mtoto, nataka tu asome.
Anakaa mtoto mtiifu, ako na nidhamu.
Ni mtiifu sana. Yeah, ni mtiifu sana.
Unamtuma na hata ulizi swali anaendea.
Eh, eh, asante sana.
Na mko na nyumba mzuri. Hii gypsum naye, hii naye mumeigonga vizuri sana.
Aha. Nashukuru, nashukuru sana. Yeah, aha.
Yeah. Yes.
Asante sana mwanangu. Haya basi.
Okay.
Aya, we mtoto mzuri, sawa? Mwalimu wako hapa atakufunza. Usiniaibishe. Ndio. Nakuamini, ya? Nakupenda sana. Sawa? Aya. Utanipigia mkimaliza.
Mama, asante sana. Mungu akubariki.
Aya, nashukuru sana mwalimu.
Ya, uende salama mahali unaenda pia, uende na urudi salama.
Ehe. Aya, namfunze mtoto wangu vizuri.
Asante mama.
Aya, asante.
Asante, bye.
Aya.
Ni kama msichana mrembo. Hapo nao nakuambia nitakufunza kwa vitendo hadi upige nduru kwa sababu ya furaha. Ukaje lakini? Mambo unaitwa aje? Msichana mrembo. Ameenda mamako. Mimi ni mwalimu wako, unaogopa mwalimu? Hapa I think itakuwa place mzuri ya mimi kukufundisha. Biology umefika topic gani?
Hello mom, habari yako?
Habari mzuri sana mwanangu. Hata niko huku nje natafuta pikipiki ili niweze kukuja huko kwako.
Mhm. Ah, mbona ghafla? Kwani kuna nini?
Kuna mwalimu nilikuwa nimetafutia mdogo wako na aliniambia ilikuwa mfunze kuhusu topic inaitwa reproduction.
Mhm. Mhm.
Sasa waliniomba niwapishe ili waweze kusoma hiyo kwa sababu kuna zingine yenye anafaa kufunzwa na kwa vitendo na inahitaji utulivu.
Mhm. Mama, huyu mwalimu ni wa kike au ni wa kiume?
Ni wa kiume.
Wawa, mom, wewe unajua maana ya reproduction?
Sasa mi nitajulia wapi jameni na sikusoma Kiingereza?
Hiyo topic inahusiana na mambo ya uzazi. Sasa kama inafundishwa kwa vitendo, utakuta mwanao akatiwa mimba. Hebu rudi nyumbani haraka.
Jameni, ai sawa.
Tulia. Sitakuumiza. Ni kichwa tu. Kidogo tu bana. Ngoja.
Ai, we mwalimu. Hai, hey, hey. Wewe ai, Ngai mwathani woi nĩkĩ ndĩrona na maitho maya makwa. Wewe ndo nilikuwa nimeachia mtoto wangu kuja umfunze. Haya ni masomo ya vitendo kweli?
Mam, angalia mam.
Ai.
Hata masomo hatujaanza. Huyo mwanako ni mgumu kuelewa.